Sasa tuingie kwa taarifa zingine, ni kwamba maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai DCI wako karibu kutatua mauaji ya mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were siku 7 baada ya kuuawa kwake. Hii ni baada ya kupatikana kwa silaha iliyotumika kwa mauaji hayo ambayo ni ushahidi muhimu katika uchunguzi huo. Mkuu wa polisi Douglas Kanja amesema kuwa bastola hiyo aina ya Sarsilmaz ilikuwa miongoni mwa bunduki mbili zilizopatikana na polisi walipofika nyumbani kwa Edwin Odhiambo almaarufu Abdul Rashid, mmoja wa washukiwa walioko mbaroni. Ibrahim Karanja anaripoti kwamba washukiwa 10 akiwemo dereva na mlinzi wa marehemu mbunge Ong'ondo Were wanazuiliwa kuhusiana na mauaji hayo.
Mapema Alhamisi asubuhi katika afisi za Harambee hapa jijini Nairobi, ambayo ni afisi ya rais na makao makuu ya Wizara ya Usalama, Katibu wa Usalama Raymond Omollo, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkuu wa kitengo cha upelelezi wa jinai DCI Mohamed Amin waliwahutubia wanahabari. Uzito wa taarifa yao ukionekana kwa jinsi walivyojitokeza siku 7 baada ya mauaji ya mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were, polisi wametegua kitendawili cha silaha iliyotumika.
The ballistics report we have received unequivocally links the Sarsilmaz pistol recovered from the residence of one of the suspects to the fatal shots that took his life.
Bastola hiyo aina ya Sarsilmaz ni moja kati ya bastola mbili zilizopatikana jana nyumbani kwa mshukiwa Edwin Oduor Odhiambo anayetambulika pia kwa jina Abdul Rashid. Uchunguzi wa kisayansi umeoanisha risasi iliyopatikana ndani ya gari katika eneo la mauaji na zingine mbili zilizokuwa zimekwama ndani ya mwili wa Ong'ondo Were, hivyo kuwaacha wapelelezi bila shauku kuwa bastola hiyo ndiyo bastola iliyofyatua risasi hizo. Ni bastola ambayo pia imehusishwa na visa 3 vya wizi wa kimabavu hapa jijini Nairobi na katika kaunti ya Kiambu. Kisa cha hivi punde zaidi kikiwa ni tarehe 26 Aprili, siku 4 kabla ya mauaji ya Were.
So it will be a bit premature to conclusively or to even to speculate what the actual motive is before full investigation.
Mshukiwa huyu wa mwisho anayezungumziwa na wakuu hawa wa usalama ni Philip Nahashon Aroko, mwanasiasa kutoka Homa Bay anayekimezea mate kiti cha ubunge cha Kasipul ambacho kilikuwa kimekaliwa na Were. Kinaya ni kwamba Aroko alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuomboleza hadharani kifo cha Were na akawahimiza polisi wachukue hatua za haraka dhidi ya washukiwa. Usiku wa jana, Aroko alijiwasilisha mwenyewe katika kituo cha polisi cha Gigiri akiwa ameandamana na wakili wake Danstan Omari.
We were planning to have election in 2027, peaceful election. And I even told the late that me, I would want to beat him in a fair election, okay? But now I'm called, I'm surprised to be called about the murder of the MP. I'm not partisan. I cannot be a part of that kind of life.
Mr. Aroko denies in totality of any involvement in the gruesome murder that the late Charles Mheshimiwa faced.
Ilitarajiwa kwamba Aroko angefikishwa mahakamani leo, lakini hilo halikufanyika. Katika mahakama ya JKIA, mawakili wake walitaka afikishwe mahakamani, ila ombi lao likatupiliwa mbali. Hata hivyo, washukiwa wengine 5 walifikishwa mahakamani. Wakati huo huo, mawakili wanataka kesi ihamishwe kutoka JKIA hadi mahakama ya Kibera, wakisema mahakama ya JKIA haina mamlaka ya kieneo kusikiza kesi hiyo. Hakimu Irene Gichofi akitarajiwa kutoa uamuzi Ijumaa. Kufikia jioni hii, washukiwa 10 wakiwemo dereva na mlinzi wa marehemu mbunge huyo wapo korokoroni. Haya yakijiri, mwili wa Were tayari upo nyumbani kwake Kachien baada ya kupokelewa Homa Bay na kusafirishwa kwa msafara kupitia Kendu Bay na Oyugis, huku mazishi yake yanapotarajiwa kesho. Ni wazi kuwa polisi wako karibu kabisa kufichua ukweli wa mauaji haya, msako wa haki sasa ukibaki mikononi mwa mahakama. Eneo ambalo limekuwa likihusishwa na ghasia za kisiasa kwa siku za hivi majuzi, asasi za kiusalama sasa zinawataka raia kudumisha amani mbunge huyo atakapokuwa akizikwa. Ibrahim Karanja, NTV kutoka Nairobi.